Hapo zamani kulikuwa na kijiji kilichoitwa Gambani. Kijiji hiki kilijulikana kwa uchangamfu wake. Mara nyingi kulikuwa na heka heka za hapa na pale, iwe sherehe za kijamii au kelele za watoto kucheza. Vijiji vya karibu walikuwa wakienda Gambani pale walipotaka kuburudika. Lakini kijiji hichi kilikuwa na jambo moja tu la ajabu. Jua lilipozama tu, ukimya wa ajabu ulitawala. Hakuna aliyethubutu kuongea au hata kucheka kwa sauti. Kwa wengi ilikuwa ni kama hadithi, lakini kwa watu wa Gambani ilikuwa ni jambo linalofahamika. Maisha haya katika kijiji hiki hayakuwa hiari yao, bali ilikuwa ni laana iliyowapata miaka mingi iliyopita. Katika miaka hiyo kulikuwa na wanandoa walioishi katika kijiji hicho ambao ni Fanuel na mkewe Subira. Wanandoa hao waliishi pembezoni mwa kijiji cha Gambani kwenye nyumba ya kawaida iliyozungukwa na bustani ndogo. Fanuel na Subira walikuwa wapole na wachapakazi, lakini walikuwa wanapitia mambo mazito sana, kwani walikuwa na watoto wanne, lakini kila mmoja alizaliwa bila uwezo wa kuongea, yaani alikuwa bubu. Watoto hao walikuwa hivyo tangu kuzaliwa, fumbo ambalo hata waganga wenye busara hawakuweza kulielezea. Ingawa familia hii walikuwa wakitumia njia ya kuwasiliana kwa vitendo na ishara, watu wa kijijini waliwaona watoto hao si wa kawaida. Badala ya kuwaonyesha wema, wanakijiji wengi waliwadhihaki. Hata watoto wengine waliwanyoshea vidole watoto wa Fanuel na kuwacheka, vivyo hivyo kwa watu wazima ambao walinong'ona kila mara watoto hao walipopita. Wanakijiji wengine walicheka wazi wazi na kudai kuwa hali hiyo ni kwa sababu ya laana. Fanuel na mkewe Subira walivumilia maisha hayo ya Gambani yenye kejeli na kuchekwa mpaka ilipofika jioni moja ambapo familia hiyo ilitembelea kwenye uwanja wa kijiji ambapo kulikuwa na sherehe. Siku hiyo wanakijiji wengi walikuwa wamekunywa pombe, hivyo maneno yao hayakuwa na busara hata kidogo. Mmoja akasema, "Watazame, familia nzima hawajui kuongea." Mwingine akadakia na kusema, "Labda wamemeza ulimi." Umati ukaunguruma kwa kicheko. Fanuel alisimama katikati ya uwanja, uso wake ukionyesha kukasirika na sauti yake ikitetemeka kwa hasira. Subira alimshika mkono mume wake ili kumzuia asifanye jambo lolote, lakini hata yeye mwenyewe macho yake yalikuwa yamejaa machozi, huku watoto wao wakiwa pembeni. Fanuel akasema, "Mnatucheka sasa, lakini hamjui uchungu wa kutokuweza kuongea. Ipo siku vicheko vyenu vitageuka huzuni na mtajua uchungu wa kushindwa kuongea." Licha ya maneno hayo, wanakijiji walizidi kucheka. Hawakujua kuwa wakati anaongea hayo, Fanuel alikuwa amesimama kwenye eneo ambalo mababu wa zamani wa kijiji hicho walikuwa wakisimama wanapotoa laana au baraka. Yaani chochote mtu atakachokisema katika eneo hilo lazima kitimie. Bahati mbaya hata Fanuel mwenyewe hakujua, kwani kizazi hiki kilifahamu machache kuhusu mambo ya zamani. Usiku huo upepo wa ajabu ulivuma Gambani. Wanakijiji walifikiri kuwa ilikuwa ni dhoruba iliyopita kawaida tu, lakini asubuhi ilipofika waligundua jambo la kuogopesha. Wale waliokuwa wanamcheka sana usiku uliopita waligundua kwamba hawana uwezo wa kuongea. Kila walipojaribu kutoa matamshi ni kama mtoto asiyeweza kuongea. Haijalishi walijaribu kwa namna gani, hawakuweza kutoa hata neno moja. Hofu ilianza kutanda kijijini kama moto wa nyika. Wanakijiji waliokumbwa na ububu walitafuta msaada kutoka kwa waganga, lakini hakuna dawa iliyowezesha kurejesha sauti zao. Mganga mmoja aliyoaminika sana katika eneo hilo akawaambia kuwa kuna laana imetolewa na hatakiwi mtu yote kuzungumza eneo lolote pindi jua linapozama. Kila ilipofika asubuhi, wanakijiji waliopuuzia hilo walijikuta hawana uwezo wa kuongea. Wazee wa kijiji waliitisha mkutano wa dharura wakati wa mchana. Kwa sauti tulivu wakajadiliana nini cha kufanya. Mzee mmoja alisema, "Hii bila shaka ni kazi ya mizimu," na mwingine akajibu, "Au ni adhabu kutoka kwa miungu. Lakini kwa nini tupate adhabu? Tumefanya nini ili kustahili hili?" Mzee huyo aliuliza. Wazee wakanyamaza, wakashindwa cha kujibu, ingawa hakuna aliyethubutu kusema kwa sauti. Wengi wao walishuku kuwa laana hiyo ilikuwa na uhusiano fulani na Fanuel na jinsi walivyokuwa wakimtendea na familia yake. Lakini jambo la hatari ni kwamba Fanuel na familia yake waliamua kuondoka katika kijiji hicho usiku ule ule baada ya laana kutoka.
Kadiri muda ulivyozidi kwenda, watu wa Gambani walianza kuzoea hali hiyo ya ajabu. Wakajifunza kwa juhudi kuwasiliana kimya kimya kwa kutumia lugha ya ishara. Watoto walifundishwa tangu umri mdogo kuwa ni marufuku kuzungumza baada ya jua kuzama. Wakati wa usiku, familia zilikuwa kimya na walifanya vitu visivyohitaji maongezi. Kila mwanakijiji alianza kuelewa ugumu aliokuwa anapitia Fanuel na familia yake. Walizikumbuka siku walizokuwa wakiongea na kuwacheka na wakajutia sana waliokuwa wakiyatendea, kwani sasa walitambua familia hiyo ilikuwa ikipitia mazito. Siku moja, mgeni wa kipekee alifika katika kijiji cha Gambani. Alikuwa mzee fulani mwenye macho makali na fimbo ndefu iliyonakshiwa kwa michoro isiyofahamika. Baada ya mgeni huyo kueleza wazee kilichomleta katika kijiji hicho, ikabidi wazee haraka wawaite wanakijiji wote. Hivyo wanakijiji wote wakakusanyika na kusikiliza kwa shauku kubwa. Mgeni huyo alianza na kusema, "Nimesikia shida yenu. Ukimya unaowatesa usiku si jambo lililotokea bila sababu. Ni adhabu yenu, ni matokeo ya yale mliyoyafanya." Wanakijiji wakatazamana kwa mshangao, wakijiuliza walifanya nini kustahili adhabu hiyo. Kwa muda mrefu mliwadhihaki watu wenye matatizo, wale waliokuwa wanahitaji msaada, mkawacheka na kusahau utu. Laana ikawavaa. Laana hiyo haitaondoka mpaka pale mjirekebishe. Pia mwatafute wale walioondoka kijijini kwa sababu ya mliowatendea, mwaombe msamaha, kwani wao tu ndio wanaweza kurudisha mambo kama yalivyokuwa hapo awali. Wanakijiji wakapigwa na butwa. Maneno ya mpita njia yalikuwa mazito kwao. Lakini tutawapataje watu hawa? Mwanakijiji mmoja alijiuliza. Hilo litabaki mikononi mwenu. Ni ngumu, lakini ndiyo njia pekee, mgeni huyo wa ajabu alisema. Siku iliyofuata, kundi la wanakijiji wakiongozwa na wazee hao wakatoka kwenda kumtafuta Fanuel na familia yake. Wakasafiri kwa wiki kadhaa, wakivuka mito, wakipanda milima na kustahimili misitu yenye giza. Njiani walikabili magumu na dhoruba, njaa pamoja na kila taabu. Hatimaye wakafika katika kijiji kidogo chenye amani kilicho mbali na Gambani. Huko waliokuta Fanuel na familia yake ambao sasa wamekuwa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba sasa watoto hao walikuwa na uwezo wa kuongea. Wanakijiji wakapiga magoti, machozi yakiwatoka, mioyo yao ikiwa imejawa majuto, wakamwomba msamaha Fanuel na familia yake. Tulishawasamehe zamani, tulikuwa na maisha ya furaha tulipoondoka Gambani, kwani usiku mmoja tulipolala tukaamka watoto wetu wakiwa na uwezo wa kuongea. Fanuel akasema hayo huku akiweka mikono yake juu ya vichwa vya wanakijiji kama ishara ya kuwasamehe. Wanakijiji walihisi joto la ajabu likiwaosha, kana kwamba uzito wa hatia zao ulikuwa umeondolewa. Wanakijiji hao walimshukuru sana Fanuel na wakataka kurudi naye Gambani. Fanuel na familia yake wakakataa, wakidai kuwa wamepata maisha mazuri hapo walipo. Wanakijiji waliporudi Gambani hawakuona mabadiliko yoyote, lakini asubuhi iliyofuata wale wasiokuwa na uwezo wa kuongea kwa miaka mingi sasa waliamka na kukuta sauti zao zimerejeshwa. Kijiji kilikuwa na furaha, shangwe pamoja na vicheko, lakini wakati huu shangwe zao zilijaa shukrani na unyenyekevu. Kuanzia wakati huo, watu wa Gambani walianza kuishi kwa wema na maelewano, na waliwatendea mema watu wasio na uwezo wa kuongea na wale wenye ulemavu wa aina fulani, kwani walitambua hakuna aliyechagua kuwa hivyo. Sote ni binadamu na tunapaswa kutendeana mema. Asante kwa kutazama video hii. Kama unapenda hadithi za namna hii, tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment, andika neno hadithi. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.